Kwa ushindi bana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kikubwa ilikuwa ni ushindi zaidi, mengine tutayajadili asilimia kubwa kwenye viwanja vya mazoezi. Tumepungukiwa wapi, tuongeze lipi ili tuendelee katika hichi kinyang'anyiro cha kumkimbiza ili tuchukue ili kombe. Mchezo ulikuwa mzuri.
Hii mechi ya pili kwa kocha mpya. Mechi ya kwanza kelele zikawa nyingi kwamba amewakosea kumtoa Chama. Ya leo vipi?
Nadhani wale waliosema amekosea kumtoa Chama ni mashabiki ambao hawajui mpira. Binafsi huwa nasema kwanza timu kwanza, alafu mchezaji baadaye. Mchezaji hakai miaka yote kwenye club. Mchezaji ni mchezaji ambaye anafata maslahi, anakuja na kuondoka, ila timu ipo. Kwa nini watu walikuwa waliprovoke sana nani kipindi kilichopita baada ya kumtoa Chama? Chama alicheza namba 7 game iliyopita, na mfumo wa huyu kocha Robertinho Oliveira huwa anataka pembeni mawinga wenye kukimbia na wenye kukaba, na Chama alipangwa namba 7, na kama tunavyomjua Chama sio mtu wa kukimbia, yani kupesi afu na kurudi. Kwa hiyo kwake akaona hii nadhani acha nifanye sabu ambayo itaniletea manufaa. That's why tunasema ni kocha wa viwango vya juu. Alipofanya ile sabu ya Chama akaingia Pape Sakho, uliona bonge la goli, magoli yangu kipindi nacheza hiyo zamani hizo. Yeah. Nadhani uliona goli likaingia, watu midomo ikakauka. Ni waase mashabiki wawe, yani unapompa mwalimu kijiti, mwalimu nimekuamini, naomba unifanyie kazi hii, usimuingilie. Yani kwenye kazi yoyote you have to appreciate of what people they are doing. Ndio maana kocha amefanya sabu iliyoleta matokeo. Tusiwe washabiki wa mtu fulani. Sasa haya Chama, je, huyu haya akistafu, kwa hiyo na mshabiki atastafu. Tuwe na mapenzi na timu kwanza, alafu ndio mchezaji baadaye. Yeah.
Leo wachezaji waliosajiliwa wapya dirisha dogo wameanza wawili. Uwezo wao umeuonaje?
Binafsi hii ndio tunasema kwamba ni kikosi kipana, ndio hivi. Tulikuwa tunataka kuona wale wachezaji, je, tumepigwa au ndio wale wakina Yipe, lakini nimeona vizuri kwa macho yangu mawili. To me, man of the match was Sawa Dogo. Amecheza mpira mzuri sana. Kwanza alikuwa anafika tackling, a high ball alikuwa anapiga, long range alikuwa anapiga, penetration pass, lakini baadaye tulivyoenda ndo akawa kidogo amechoka na nafikiri aliumia, akaomba sabu, bado alicheza vizuri sana. Tukija kwa Jean Baleke, sifa yoyote ya mshambuliaji mkubwa duniani ni kuscore. Hata iweje, hata uwe mshambuliaji mwenye kiwango bora namna gani, kama hauscore basi wewe ni bure. Lakini tumeona game ya kwanza kaonyesha kitu ambacho tulichomsajili. Kwa hiyo kwa mimi naweza nikasema ni sajili moja nzuri sana na tutapata matunda yake baadaye makubwa sana, hasa game za kimataifa, kwamba tuseme gari limewaka. Yeah.
Lakini tumeona kabisa kwamba Dodoma Jiji leo wamemiliki kwa asilimia kubwa mpira na wamekuwa na uwezo mkubwa hasa kwenye uwanja wao nyumbani. Simba kama mlilala hivi.
Yes, of course you have to appreciate of what people they are doing. Inapasa katika swala la mpira inapasa uonyeshe, yani uappreciate kwa kile mtu mpinzani alichoonyesha. Dodoma Jiji wamecheza vizuri sana. Unajua kitu tulipopata hasira ni kwamba hawa Dodoma Jiji wana vinasaba vinasaba na watu fulani hivi, ndio maana hasira yote tukasema hapa kikubwa ni pointi 3. That's why tulikuwa tunacheza asilimia kubwa kujilinda, na Dodoma Jiji wamecheza vizuri sana hasa katikati. Nikiangalia Karia alivyokuwa anacheza, akacheza vizuri sana. Kwa hiyo niwape credit yao, lakini vilabu kama hivi vya kawaida vinashindwa kutengeneza sasa zile changamoto kuwa goli. Kwa mfano amekosa takriban dakika 7, amekosa goli la wazi. Hapo ndo sasa utaona timu kubwa na timu ya kawaida, yani basi hawawezi kudeliver yale makosa ya timu pinzani wanayofanya. Lakini Dodoma Jiji ni timu nzuri, wamecheza vizuri, wameonyesha mchezo mzuri, lakini mimi niseme tu kwamba hii ndio Simba, tuwe kitu kimoja, tusiwe washabiki wa matokeo, tuzisupport hizi timu zetu kwa hali na mali, na tusiwe na mchezaji fulani asipokuwepo basi na sisi ndio hatu support. No. Kwa mimi ninaweza nikasema ilikuwa ni good game na tumecheza vizuri, lakini All in all tumepata matokeo, kitu ambacho ndo cha msingi zaidi, pointi tatu muhimu ili kukimbizana na yule ambaye mimi ninamhitaji, kwa sababu mwaka huu kombe bado ni la kwangu. Yani mfungaji bora atatoka kwangu, kombe nitachukua mimi, clean sheet bora atatoka kwetu, na hata kama kuna tuzo ya mashabiki bora itatoka Simba Sports Club. Hilo sina shaka kabisa. Ndio maana nakwambia chochote kitachowekwa Simba Sports Club tutanyakua msimu huu. Ndio
Wamewapa raha.
binafsi kaka, leo nimepata raha sana. Yeah, nimepata raha sana. Kwa hiyo niweze kusema kwamba mimi si mshabiki wa matokeo. Mimi naangalia mpira, naangalia nina macho mawili, najua kuchambua mchele ni upi na chuya ni ipi, almasi ni ipi na kipande cha chupa ni kipi. Ndio maana mchezaji anapoonyesha mchezo mzuri nasema yule mchezaji ni lulu. Mchezaji anapokuwa na performance mbaya bado naweza nikasema performance izidi kuongezeka. Kwa ushauri zaidi kwa timu yangu, benchi la ufundi, ninaweza tuangalieni sana Kibu Dennis bado anahitaji mazoezi ya hali ya juu, kwa sababu kuna wakati anaikimbiza timu, movement zake zinakuwa nzuri, alafu baadaye endless production ya mwisho inakuwa mbovu. Kwa hiyo hili hapa siwezi tena nikamtupia mchezaji kwamba nini, hapana. Hili tunaongea na benchi la ufundi kupitia vyombo vya habari vikubwa kama hivi, kwamba benchi la ufundi kuna kasoro kama hii, washabiki tunaiona na nyie mnaiona, ndio kama mnaiona basi ifanyieni kazi ili tupate nani hiyo, kwa sababu Kibu bado ni mchezaji mzuri, lakini nashangaa msimu huu bado amekuwa yani low kabisa yani. Ndio maana nasema kwamba tumsapoti, benchi la ufundi linaona, nadhani litafanya mambo yake na sina shaka atakuja kutokea kuwa mchezaji mzuri tu hapa baadaye.
Okay, nani man of the match leo kwako?
To me alikuwa ni sawa dogo, kwa sababu nilikuwa wakati mimi ninavyoangalia mpira huwa na mfumo wa kushika kalamu yangu na karatasi huku napiga saluti zangu zile za kutosha. Kwa hiyo nikiangalia pale, nimeangalia kafanya tackling 5 ambazo hizo tackling ilikuwa ni dead ball. Katika hizo tackling 5, 3, 4 ilikuwa ni hatari. Kuacha hivyo kafanya penetration 4. Katika penetration 4, 2 zilikuwa nzuri. Nadhani umeona jinsi ilivyokuwa. Highway, high ball, long range, kapiga long range 6, katika 6 2 zimepokonywa, 4 zimemfikia mtu. Kwa sababu naweza nikasema ni mchezaji ambaye majukumu alipewa ameyatimiza vizuri. That's why naweza nikasema bado ni mchezaji mzuri, tumtumainie vizuri, na hasa zaidi atatufaidisha sana kwenye kimataifa huko wakina Vipers wenzetu nini ya, kwa hiyo ni hivyo.
Mzee wa saluti unatuachaje sasa?
Na waacha kusema kwamba kuachana na mipira jamani, tupende mpira lakini pia tuwe waaminifu katika kila sehemu. Katika ninapozungumzia uaminifu katika masuala mapenzi, tuwe waaminifu, tuwe na mpenzi mmoja. Mapenzi ya kufungana jamani mabaya sana. Ndugu wa baba na mama wangapi wanakutana, chaneli zinagongana kwa mmoja msichana. Tabia hii ikikomaa nani atapona? Naposema mapenzi ya kufungana huenda unakosa maana, na maanisha Bwana Juma anavotembea na Ana, naye dada Ana anaye mwingine bwana, na huyo bwana Ana anao wengi wasichana. Hapo ndio tunapata mapenzi ya kufungana.
Mzee wa saluti, swali la mwisho. Swali la mwisho. Piga saluti moja la kwenda. Swali la mwisho.
Ndio.
La siri hilo, la siri. La siri.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.